Kwamba watakwenda kufanya vizuri, hata mimi na imani, lakini bado mtuombee dua ili tuweze kurudi na ushindi.
Naona msafara umekamilika kwa maana ya viongozi wa serikali, federation, wewe ukiwa ndo boss wa federation upo ndani ya msafara. Unadhani neno lako kwa timu na mashabiki ambao wanaungana nao ni lipi kuhakikisha meza inapinduka?
Ujue tunakwenda kupambana. Wenzetu wameshinda hapa na sisi tunaweza kushinda kule. Kitu kikubwa tu tuwe kitu kimoja. Nafsi zote zinapokuwa pamoja, Mwenyezi Mungu naye anakuwa pamoja na sisi. Hilo ndio neno langu kubwa ninalolizungumza. Hii ni vita ya Watanzania, sio vita ya Yanga wala sio vita ya mtu binafsi.
Rais, ni aghlab sana kuona ukiongozana na timu kuelekea kwenye michezo ambayo huwa unacheza. Hii ni fainali ya pili ambayo Young Africans wanakwenda kuipiga pale Algeria. Matumaini yako kama mhimili wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni yapi? Na nyie kama shirikisho mmejiandaaje ama mnategemea nini kwa Yanga kwenye mchezo huu wa pili?
Sasa tunategemea kufanya vizuri na matarajio yetu ni kwamba tunakwenda kushinda, ndio maana tunaondoka hivi. Hamna mtu anayeondoka kwenda sehemu aseme kwamba anakwenda kushinda. Kwa nini?
Unaamini kombe linarudi,
Sio linarudi, linakuja Tanzania.